Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Kama alivyosema mwalimu, tumesafiri, tumekuja kwa ajili ya kushindana. Na wachezaji wote tuko vizuri kiafya, kiakili, kwa morali kwa ajili ya kushindana, na ikimpendeza Mungu hapo kesho tutashindana na kupata matokeo mazuri.
Swali.
Ni naye kubwa kwa sababu hata nyinyi pia mnaona kitu ambacho amekifanya, namna ambavyo alivyopewa timu tulikotoka naye mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo sisi binafsi tunamuelewa kuliko hata ulivyouliza, yani tunamuelewa vizuri, au sio? Na hatuwezi kumwangusha kwa sababu tunajua nini anahitaji na sisi pia tunahitaji kuweka legacy katika timu. Kwa hiyo ni kuondoe shaka tu kwamba hilo lipo vizuri yani. Tuna imani naye na tuna hakika tutafanya vizuri.
Swali lingine?
Nataka kuambia kwamba ile ni ligi. Kitu ambacho wamekifanya Yanga kule timu zote zimeshindwa kukifanya. Lakini kitu ambacho sisi tumekifanya kwenye FA ndicho Yanga pia amekifanya. Sisi pia hatukufungwa huko. Kwa hiyo ile mechi ya finali. Kwa hiyo yani mazingira yake, uhalisia wake, kila kitu ni tofauti na mechi ya ligi. Kama sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu kesho mechi ya finali na lazima apatikane mshindi. Na kama alivyosema bingwa hapa, sisi tutamuita bingwa, kwamba Coast asili yake ni kushindana. Na mara nyingi ndio vitu ambavyo wanatuhusia yani. Ishi kwa kuweka alama, ndio kauli ambayo anaitoa. Kwa hiyo kesho kama finali haiwezi kuwa rahisi. Ni mchezo mgumu yani. Kama mzazi anabadilika kutoka na situation yani. Kama kuna jambo la kucheka tutacheka. Na huwezi amini kuna muda tunapotaniana huwezi kusema kama hawa, unajua ile, lakini inapofika swala la kazi inakuwa ni kazi. Kwa hiyo swala la kumwangusha si yeye atakuwa kaanguka, sisi pia tutakuanguka kwa sababu tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tutapambania timu, tutampambania mwalimu, afu tutapambania nafsi zetu pia. Kwa sababu hata sisi tunahitaji kuwa kama umeondoka Coast pale, kama sisi ambao watu wanataja bwana alikuwepo sijui Sambanana, sijui alikuwepo sijui Juma Mgunda, sijui kina Kaleka, sijui kina nani. Pia nao kuna siku wanataka na sisi pale siku watu wakienda barabara 11 pale wanaambiwa bwana kuna kina Ugando, sijui kina Abdul Sopu, kina Victor, kina nani. Kila mtu anahitaji hilo. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweka hiyo rekodi. Ni mkali. Mambo ya ovyo tutakutana naye vizuri tu. Licha ya kuambiwa wenyewe ni watu ambao wanakuwa wanaifuata timu yao katika vipindi vyote yani. Kuna kipindi ambapo sisi tulikuwa tunafanya vibaya pia walikuwa wanatufuata, au sio? Na kuja kutupa hamasa vile vile. Sasa itakuwa kipindi hiki ambacho wenyewe wanajua wanatakiwa kufanya kitu gani. Wenyewe wana kauli yao, wanakuambia kwamba haifiki mwisho mpaka iwe mwisho. Yaani sisi tukishakuja hapa tu wao wanajua wanachotakiwa kufanya. Yaani wanatanga ni watu ambao hawana haja ya kuambiwa kitu. Wao wenyewe wanajua nini cha kufanya.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow!